Go, can't nobody go.
في آذانهم وقرا في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
وإذا ذكرت ربك في القرآن بالله من
من الشيطان الرجيم.
فسيكفيكهم الله
الله وهو السميع العليم.
وسيكفيكهم
الله وهو السميع العليم.
بالله
من الشيطان الرجيم.
والله خير
حافظا وهو أرحم الراحمين.
بالله.
من الشيطان الرجيم.
Adui zake ni wachache sana mwanadamu, lakini Mungu amewapa ndimi ndefu, akisema zinavuma utadhani ana maadui wengi. Hata kwenye siasa vurugu mnazozisikia hizi, watu wenyewe, kikundi cha watu fulani, hata kwenye pakacha wanajaa, lakini kwa sababu wana ndimi kubwa, mnaweza mkasema Watanzania wote wanasema, lakini kumbe Mungu ametengeneza kiasili, wapenzi wa mwanadamu ni wengi, lakini hawajajaliwa ndimi za kusikikwa. Sasa ukisema neno bovu, kuna hatari wakajitwisha maadui, ikachafua hali ya hewa. Tuwe makini sana. Hata hawa waliotajwa hapo wako live, wazee wa live. Wakati mwingine hawa nao ni shida hawa. Wama afatul akhbari, wama afatul akhbari illa ruwatuha. Kwa sababu hawa hata kama wanashughulika na dini, tuweni wa kweli. Shida ya ukubwa hawa, kuna kitu kinaitwa viewers. Wama adraka ma viewers. Hawa ndiyo shida yao. Hata kama utamuona na sajida kama kiganja cha mkono, la yuridu illa viewers, shida yake ni viewers. Litasemwa neno, ataandika kichwa cha habari, kichwa cha habari ambacho kinaweza kikasababisha aliyetazama tu kichwa cha habari asisikilize anayosemwa, akaanza kushusha mitusi. Atatukanwa huyo aliyesema, siwezi kumsikiliza mshenzi kadha kadha kadha. Kasababisha nani? Sahibul viwazi. Wama afatul akhbari illa ruwatuha. Kuna umuhimu wa kuhakiki na kuzichuja taarifa. Huwezi ukaandika kichwa cha habari cha kuvutia ambacho hakina ukakasi. Kinaandikwa kichwa cha habari, watu hawajasikiliza, wanaanza kumtukana. Baadaye mtu akiamua kusikia, kumbe kasema hivi. Lakini mwingine kupitia kichwa cha habari anachukia na anatoka na nawaitu sitoelewa. Kwa hiyo hata akisikiliza yeye akashajilazimisha, hataki kuelewa nini kilichosababisha kichwa cha habari cha hawa ashabul viwazi. Ndio haya niliyoyasema. Shekhe anasema kuna maneno ile rakakatul kalam, maneno ya ukakasi, maneno machungu. Sasa tuweni makini sana katika taarifa, kuzipokea lakini pia na kuzitoa. Aya 6 Suratul Hujurat, muda hautanitosha. Mbingu saba, ardhi saba. Aya hii ina vitu saba. Suratul Hujurat aya 6 ina vitu saba. Muda hautoshi. Msikilize Rabbul Izzati wal Jalal. Kwanza kawataka hili linalokwenda kusemwa, si kila mtu ataliweza. Sharti awe na sifa ya imani. Kama una imani utaishi utakavyo. Allah anaongea na wenye imani, sio kila mtu mbugila mbugila. Ya ayyuhalladhina amanu, kawataka hawa ili nawe uonekane ni muumini, jiingize hapa, ishi anavyoelekeza Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, nyanyuka, kaa sawa sawa, sikiliza nini Allah anaongea na waumini. Injaakum fasiqun, kitu cha pili akatajwa mtu anaitwa fasik. Tukikaa kwetu kule Rufiji hakuna medias. Akikuuliza mtu fasiki ni nini, ni mtu mwenye tabia za kinyama.
Kwa lugha ile ngumu tunong'one walio nje wasisikie, mshenzi wa tabia. Huyu akikuleteeni injaakum fasiqun bi, ni jaa bi, limekuja kufanya kazi ya taadia, sio amekuja, amewaletea. Kaja unayo habari mufti kapigwa, usishtuke kwanza, mufti gani? Hata kwetu Maputo mufti yupo, sikurupuka tu mufti kapigwa na jamani, mufti kapigwa. Silitokea mwaka juzi, iletwa taarifa Messi kafa, watu Messi kafa, kumbe Messi wa Mbagala Kijichi, Mtoni Kijichi. Injaakum fasiqun, huyu akikuleteni binabain. Mungu katumia akusema bihabarin. Kitu cha pili fasik, kitu cha tatu ni naba. Shida ni naba. Binabain, kawaletea taarifa nzito inayovuruga vichwa vyenu, inayoshtua nyoyo zenu. Usichukulie jambo la kawaida. Lugha ngumu imetumika katika aya hii. Mashekhe hao wakikaa darasani, unaweza ukahisi raha kwa vitu alivyoviweka Mungu hapa, vocabulary alizozitumia Mungu kunako aya hii. Mtu fasik, mtu pori, mtu wa hovyo anawaletea taarifa nzito ya kushtua kabla hujamsimulia mwingine, kabla hujaiandika katika simu yako, katika. La kwanza tabayanu, ihakikini hiyo taarifa, ichujeni. Jambo la nne, aliyeitwa kusikiliza ujumbe ni muumini. Mtu huyu anaambiwa afuatilie mletaji, shida ni fasiki. Wa cha pili. Jambo la tatu ni naba, na jambo la nne atabayunu. Hata katika sheria, unapoulizwa suali, lisikilize suali, ujibu kwa mujibu wa muulizaji, akakae sawa sawa, kwa sababu katika masala ya hukumu kuna alhukmu ala al-asli walhukmu ala sabab. Kuna hukmu ala al-asli walhukmu ala sabab. Alhukmu ala al-asli biikhtilafi al-ulama, kwa mfano ndoa ni sunna muakkada katika madhhabu ya Imamu Shafi. Hii ndio alhukmu ala al-asli. Lakini walhukmu ala sababi, mtu anamuoa mwanamke kwa sababu babake alikuwa na ugomvi naye, sasa anataka kumnyosha binti yake, atakoma. Huyu anataka amuoe binti wa ambaye mgomvi wake ili akamtese huyu, hadhihi bitilka. Hukumu inabadilika. Hii ni alhukmu ala sabab. Tunasema ndoa hii ni haramu kwa sababu la dharara wala dhirara. Fatabayan, lazima uhakiki. Mtu anakuja tu anakuuliza, Sheikh Nuruddin, kula nyama halali sio halali? Halali bwana. Nyama gani kwanza? Nyama ndiyo ipi? Hukmu ala al-asli. Nyama ya ng'ombe ikiwaje? Alafu kuna alhukmu ala sabab. Anayekula nyama ni mtu ambaye madaktari wamemkataza kula nyama nyekundu, alhukmu ala sabab. Yani ninagusagusa tu na liazi ndio inaanza kupata moto. Uhakiki, taharuki katika nchi, taharuki katika mtaa, taharuki katika jamii, maeneo yoyote mtu kalifurumusha neno. Tutulie kufuatilia. Utasikia tu anatajwa babangu, yule mzee anauza unga, Sheikh Bane, unga gani? Na wewe una hakika kweli, hata ikiwa unga wa Baharesa, una uhakika na kiduka cha unga? Ilikuja taarifa kipindi fulani tukawa tunavurugana hapa. Alikuja Alhabibi Popobawa. Shekhe, mji ulipata taharuki kwa Alhabibi Popobawa. Wa madaraka ma Popobawa. Yani mtu mmoja katulia anavuruga jamii.
Hawa mashehe kina Sheikh Walidi walikuwa wanavaa bukta, pensi, nini, nguo hata sita.
Takbir!
Hizi taarifa mutamchukia kiongozi wenu, mutamchukia imamu wenu kwa taarifa ambazo hamujazihakiki. Anakurupuka mtu tu, imamu kaenda kununua kanzu mpya, kachukua hela ya mchango ya msikiti. Mmehakiki? Fatabayanu. Haya manne kwa kuzingatia mawili ya mbele, antusibu qauman al-isaba. La pili ambalo ni la sita, bijahala, msije mkawahukumu ama kuwashughulikia ama kuwaadhibu watu fulani kwa taarifa za kutengeneza bijahala. Tafsiri yake nini? Kumbe ili utoe hukumu, ili utoe taarifa isiwe bijahala, iwe ala ilmin. Shida watu wengi wanafanya maamuzi bijahala, hana uhakika, hajui ukweli na uhakika wa hicho alichokipokea. Hakiki taarifa kwanza. Maafa yake ni nini? Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mtakuja kujijutia baadaye. Na sisi tumejijengea utamaduni wa kuvunja sheria. Watu wa sheria hawa akina Sheikh Bane huwa wanasema arrujuu ila alhaqi fadila, yani mtu kukoma na kujirekebisha akarudi kwenye haki ndiyo jambo bora, lakini mtu hawezi kukubali. Mtu anajua pale nilivurunda, anakomaa tu. Muda umenikimbia na ninahisi zimekwisha kama haijabakia 1.5. Lakini nakuombeni Waislamu, Qur'ani kwanza imetutaka tuwe tunazihakiki taarifa nzito zozote zile. Wanasiasa, tukianza na hawa wanasiasa kwa maslahi yao, wanasiasa kwa maslahi yao hawaoni tabu kumtukana kiongozi ili yeye apate muradi wake. Na sisi kwa sababu tumesikia kwenye redio, kwenye nasikia vitu hivi, mimi nakwambia yule hafai, kasikia tu. Haiwezekani we mwanamume ujue kuna vitu kama vitano vinakutazama wewe. Ndio maana ukaambiwa arrijalu qawamuna. Sifa ya kwanza, wewe unakuwa kwa sababu wewe ni mwanamume. Sifa ya pili, Muislamu. Sifa ya tatu sihitaji, aliwahi kuisema siku moja Sheikh Walidi, yani rasani. Nimeambiwa kubaki dakika moja. Usikubali kuletewa jambo ukajitwisha kabla la kulijua kuna nini. Anakuja tu mtu anakurupuka, anakuja anakupa bahasha. Kuna kiasi gani? Milioni 2 shekhe, ya nini? Kwa nini mimi na sio alokuwa jirani? Kwa nini? So unapewa tu bahasha unajitwisha. Inawezekana anakulainisha, anataka akutume katika mpango wa kumuua mtu au. Umakini, tuchujeni taarifa, tuziseme na tuziandike zile ambazo tuna uhakika nazo. Mtu mmoja alisema, wama min katibin illa sayafna wa yabqa ad-dahra ma katabat yadahu fala taktub bikaffika ghayra shay. Haya eti kwa sababu Mama Samia ni Muislamu. Tuendelee kuwa tulivyokuwa, hata akija rais Mkristo, tuendelee kuipambania nchi yetu. Baba yangu Sheikh Twaha alisema hubbul watani minal iman. Tusimame hapa kwa sababu sisi nchi yetu ni amani. Sheikh Alhadi amesema kuna watu wanatusifu na kutuchafua eti Waislamu dini yao ya ugaidi. Tuwakatalie kwa vitendo. Sisi si magaidi. Uislamu ni amani.
Na tunapofikia kudai haki zetu, tudai kwa utaratibu aliotuachia Bwana Mtume Muhammad. Sina maana kwamba hata tukifanyiwa jambo baya tushangilie. Tudai haki kwa misingi tuliyofundishwa kwenye dini yetu. MC Maalim Haruna maarufu Lipumba alisema njia nyepesi ya kutoboa ni kuishi kwa kitabu na sunna. Hadha walikulli jawadin kabwa walikulli sarimin nabua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.